Kuna ufunuo mkubwa sana hapa. Haya mwanangu,
Watu stadi wa kuligutua dude
watu stadi wa kuligutua dude,
Lewiathani wa ulaani.
ati wa kuligutua dude Lewiathani wa ulaani. Nataka useme e Bwana Mungu, kila watu stadi ambao wamekuwa wakiligutua dude Lewiathani, ama ngome za kichawi, ama ngome za kiganga, ama ngome za kishirikina, kinyume na hatima yangu, leo ninafungua mwanga wa Mungu juu yangu. Nyota ya mapambazuko yangu haitatiwa giza, haitatiwa giza. Nyota ya mapambazuko yangu, anza kung'aa sasa, anza kung'aa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Haya, tuendelee mwanangu. 9.
Nyota zake za mapambazuko zififie.
Ati nyota zake za mapambazuko zififie. Geukia mwenzako mwambie nyota yako ya mapambazuko ipo ama imefifia?
Utamani kupata mwanga, lakini usipate.
Haya, Mungu akubariki sana. Sasa utakaa karibu na kichwa kipaza sauti, nikitaka tena, hata kama umekaa tu chini unasoma. Nataka uelewe mwana wa Mungu, kuna nguvu ambazo huwa zinapigana kinyume na hatima watu wa Mungu. Mtumishi wa Bwana amenisaidia sana. Mzee mwenzangu hapa amenisaidia sana, mtumishi wa Bwana. Amesema kitu akaniambia, mtumishi wa Bwana, tunaposoma haya maandiko tunahitaji kuyaelewa yote kutoka Agano Kale na mpaka Agano Jipya. Yaani ameniambia mtumishi wa Bwana, kuna mambo ambayo umeyafundisha kwangu mengine ni mapya kabisa, tangu kuzaliwa sijawahi yasikia. Sasa ndio umeniambia ndugu yangu. Hivi ndio ameniambia. Na ni kumaanisha kila mtumishi amepewa neema ya aina fulani. Na amepewa, tunatofautiana katika neema. Tunatofautiana katika utumishi. Na ndio unaona tukiwa watumishi, neema ambayo Mungu amempa mtumishi hapa mwenzangu, amempa mtumishi yule, amempa yule, amempa yule mwingine, amempa baba askofu hapa. Tunatofautiana katika utumishi. Na ndio unaona Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 7, Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 7 inasema pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yule yule. Pana tofauti za utendaji kazi, lakini Mungu ni yule yule atendaye kazi ndani ya wote. Na anasema Roho, neema ya Bwana kwa Roho Mtakatifu hupeana ili tukaweze kufaidiana kwa namna ya Roho. Kuna mambo ambayo Mungu anaachilia ili kanisa la Kristo likaweze kupata faida. Maana Mungu wetu kila kizazi Mungu huwa anainua mitume wa hicho kizazi, anainua manabii wa hicho kizazi, anainua walimu wa hicho kizazi, anainua wachungaji wa hicho kizazi, na hata wainjilisti wa hicho kizazi. Na kila kizazi huwa kinakuwa na wasemaji wa Mungu kwa niaba ya kizazi hicho. Na Mungu huwa analeta neno kutokana na ile ambayo tunaita haja za watoto wa Mungu, matatizo yao, na wakati fulani huwa tunasema according to their needs, according to their problems and according to their concerns. Sijui sasa nitasemaje concerns kwa Kiswahili, imenishinda kutafsiri. Yaani kwa njia moja ama nyingine Mungu huwa analeta neno kutokana na matatizo ambayo watu wa Mungu wanapitia, na kutokana na mahitaji yao, na kutokana pia na haja za moyo wao. Na unaona wakati fulani neema ambayo Mungu anaachilia kwa taifa la Afrika, wakati fulani neema hiyo iko tofauti na bara la Ulaya, kwa sababu matatizo yetu hayafanani. Matatizo ya kule Ulaya, kule Marekani na Afrika haifanani. Kule Ulaya injili, ndio kama zako mwambie, kule injili ilianzia huko miaka mingi sana, hata kama walipotoka na nini na nini, lakini wana hiyo misingi tayari. Lakini hapa Afrika injili imeanza kuja tu hapa si muda mrefu sana. Na ndio unaona Afrika siku zote, miaka zilizopita, mababa zetu waliotutangulia walikuwa ni watu ambao wanatambikia mizimu, walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu ya kigeni, walikuwa wapagani. Na sasa hiyo misingi ndio inasababisha matatizo mengi katika bara letu la nini, la Afrika. Na ndio unaona hata Afrika wakati fulani ukiwa mhubiri hapa Afrika, Mungu asipokusaidia.
Pigana na kupambana na misingi, huenda ikawa usifaulu. Yaani unakuja unapata hii misingi kila wakati inaweza kurudisha nyuma. Hii misingi kila wakati inakuzuia usiende mbele. Nikupe mfano, mtu yeyote ambaye aliokoka na kwa njia moja ama nyingine, mtu aliokoka akapata kwao, kuna wale waliookoka wa kwanza wakapigana vita, iko tofauti na mtu ambaye anaokoka katika ukoo ama katika familia, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio unafungua lango la wokovu kwenu. Iko tofauti. Huyu aliokoka akapata wengine waliokoka kwa njia inayofaa ya kiungu, tayari kama walipigana vita, unakuja unapata huyu kwa njia moja ama nyingine kuna vitu vinamfuata tu kwa sababu neema tayari ipo. Lakini huyu ambaye ni first generation Christian, ambie mwenzako, mwambie ndio mwenye anafungua lango wa kwanza huyu, hakuna mtu ambaye okoka. Unaweza pigana vita mpaka wakati fulani unashangaa mbona haishi? Kwa sababu hakuna mtu alikuwekea msingi, hakuna mtu alikupigania, hakuna mtu ambaye alisimama kwa pengo, hakuna mtu ambaye alitetea. Angalia Daudi pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Suleiman. Daudi katika Biblia unaangalia baba yake anaitwa Yese. Yese hakupigana vita. Yese baba yake hata nabii ndio wakati fulani anamkumbusha, anamwambia Bwana, nimetumwa na Bwana hapa, nabii Samueli, mtoto wako mmoja Bwana anamhitaji kuwa nabii, anamhitaji kuwa mfalme kwa wakati kama huu. Lakini Yese hata alikuwa akumbuke, anasema oh, kuna mmoja yuko kule. Yaani Yese katika masuala ya Kiingereza watu wanasema was not a responsible father. Alikuwa kama useless father, yaani mababa ambao hawajali wa kutelekeza watu wao. Sasa ni kama Daudi alikuwa ametelekezwa tu kule mwituni. Lakini Daudi anapigana vita sana kwa sababu baba yake Yese hakupigana. Baada ya Daudi kupigana vita sana, angalia mtoto wake anaitwa Suleiman. Hauoni mahali popote katika Biblia imeandikwa wakisema Suleiman alipigana vita hata moja. Hakuna vita yoyote alipigana, kwa sababu baba alifanya nini? Alipigana. Daudi alipigana vita mpaka ukisoma Wafalme wa Kwanza 5:3 mpaka 5. Wafalme wa Kwanza 5:3 mpaka 5 nasema, mnajua jinsi Daudi baba yangu hakuweza kumjengea Bwana Mungu wake nyumba kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Vita vilivyomzunguka nini? Vita vilivyomzunguka nini? Alafu Biblia inasema, anasema lakini sasa nashukuru, akasema nashukuru Bwana kwa sababu Bwana amenipa amani pande zote, hakuna matukio mabaya wala uadui. Yaani mtoto wake anasema Bwana amenipa amani pande zote, hakuna matukio mabaya wala nini? Uadui, kwa sababu baba yake alikuwa amepigana vita. Yaani Suleiman kama kuna vita ambavyo alipigana, na hata si vita hivyo, ni maisha ambayo kwa njia moja ama nyingine alijiingiza ndani, kuoa wake wengi. Lakini katika vita ambavyo ni vya mapambano, hakuna kitu alipambana nacho. Yaani kumaanisha kwa njia moja ama nyingine mtu alipigana vita. Wengine wetu unashangaa umepigana vita. Huwa nasema mtoto wa Mungu, kama hakuna mtu anapigana vita, yaani hivyo vita vinakuwa transferred. Ndio nilikuwa nasema mara kwa mara, nyoka anayetajwa katika Mwanzo 3, ikifika Ufunuo 12 haitwi nyoka, anaitwa joka. Anaitwa nini? Yaani the more hivi vita vinaendelea na hakuna mtu anavishughulikia, vinaendelea kumea mizizi, vinaendelea kuwa imara, vinaendelea kuwa si rahisi kung'oka. Hujaisikia kuna mtu ambaye hata kama anafunguliwa unapata anakombolewa, anafunguliwa, anafunguliwa, inategemea alifungwa kiasi gani. Sijui kama mnanielewa mtoto wa Mungu. Na ndio unaona wewe ambaye wakati fulani unashangaa mbona vita haiishi. Ambia mwenzako, mwambie usikate tamaa, endelea kupokea siri ya neno la Mungu, endelea kupambana mpaka siku moja utapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Kwa sababu unapambana, huwa ninasema unazaliwa unaanzia vita. Ni kama kwetu kule Nairobi, Kenya hatuna space kama Tanzania, mna mauwanja tu, mna mapori pori tu. Kenya kwetu mashamba ni matatizo sana. Yaani hii ingekuwa ni hiyo eneo, ingekuwa Kenya kwa njia moja ama nyingine, vile inajengwa inaweza jengwa hata magorofa 30 kwenda kule juu. Huku chini ni kwa mwingine, mwingine ananunua pale juu, mwingine ananunua hivyo, na mambo yanakwenda kwa sababu ya nafasi, hasa katika mji wa Nairobi. Sasa unapoangalia mijengo za huko nyingi wanajenga wakianza na kitu inaitwa basement. Sijui basement kwa Kiswahili nitahitaji Waswahili. Huko kwa msingi unaona kama kwa mfano vile imejengwa kanisa linajengwa hivi. Kuna msingi wa chini, alafu wanaanza kule msingi ya chini kabisa. Hata kuna watu ukienda kwao hawaishi huku juu, wanaishi kule chini. Kule chini kabisa. Kuna mijengo ingine Waheshimiwa wengine kule Kenya unapata amejenga nyumba base huko chini, pengine ghorofa za huko chini kabisa kama 20, alafu ndio inaanza kwenda juu. Yaani hata akiingia kwa nyumba hauwezi mpata. Hauwezi jua alienda wapi, yuko wapi, kumbe kuna watu underground kule. Gari ikiingia hivi, inaingia ikienda kuna underground. Unaona tu iliingia, lakini ukiingia utaona nyumba iko na nini, lakini huku chini. Sasa kuna wengine wetu tunapigana vita kuanzia huko underground. Sasa ndio ukuje uanze first floor. Ambia mwenzako, mwambie first floor. Si mchezo. Unapigana mpaka unazeeka kwa kupigana vita. Unapigana mpaka unasema hali hii mbona haiendi? Geukia mwenzako mwambie usichoke mwenzangu. Na ndio unaona sasa hivi tumekuwa tukipigana vita na sasa tuko katika vita vya hatima. Vita vya nini? Hivi vita vya hatima ndio tunapigana vita vya kimbingu. Jana tuliangalia Waamuzi 5:19, Waamuzi 5:19 mpaka 23. Inasema wakapigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo zake zikapigana na Sisera. Yaani kuna vitu fulani katika ulimwengu wa rohoni unahitaji kuendelea kupambana navyo, usikate tamaa. Siku kwa siku endelea, usikate tamaa. Hata kama leo inaonekana imekuwa ngumu, wewe endelea, endelea kupata ufunuo wa Mungu. Sikia watumishi wa Mungu ambao Bwana amewavuvia na kuwapa neema tofauti tofauti kwa mafunuo ambao ni ya kikweli, ni mapenzi ya Mungu. Endelea kupambana na hakika utashinda katika jina la Yesu Kristo. Vita vya hatima si mchezo tu. Tunapoongea kuhusu habari za nyota, nilikwambia jana, somo la nyota ama swala la nyota ni swala la utata. Ni swala ambalo huwa tunasema it is a controversial topic. Yaani kwa njia moja ama nyingine, habari za nyota zimetajwa na waganga wa kienyeji, habari za nyota zimetajwa na wachawi, habari za nyota zimetajwa na wapiga ramli, habari za nyota zimetajwa na wanajimu, habari za nyota zimetajwa na wanaastrolojia, habari za nyota zimetajwa hata wakati fulani na wachawi, na pia habari za nyota zimetajwa na neno la Mungu, Mungu mwenyewe hapo kwa Biblia. Sasa geukia mwenzako mwambie, mbona zikatajwa hivyo sana? Mbona? Yaani kumaanisha nyota si kitu cha kucheza nayo. Ukienda kwa waganga wa kienyeji, kwa njia moja ama nyingine wanaelewa habari za nyota. Na hata ukienda katika dini ambazo ni dini hapa duniani, ukienda kwa ndugu zetu wa ndugu wapendwa Waislamu, kwa habari za nyota hawachezi nayo. Sijui kama kuna mtu ambaye jua hivyo. Unasikia hata wakati ya kuoana ama kuoa, unasikia wanasema fulani na fulani nyota yake haziendani, ama huyu inatakana waolewe wakati fulani, hapa ndipo nyota zao zinaingiana. Ama kwa njia moja ama nyingine, nyota ya huyu inazidiana na huyu, hawataishi kwa ndoa wawe na amani. Hao ndugu wetu wanasoma elimu mara mbili. Wanasoma elimu ambayo inaitwa elimu dunia, yaani elimu ambayo tunasoma hapa duniani ya kawaida, lakini wanasoma elimu nyingine ambayo inaitwa elimu ahera, ya masuala ya rohoni. Lakini sisi walokole mambo ya rohoni huwa hatuyachukulii kwa umaanani. Ambia mwenzako, mwambie mambo ya rohoni hatuyachukulii kwa nini? Na ndio unaona Biblia inasema katika Luka 16 mstari wa 8. Luka 16 mstari wa 8. Luka 16 mstari wa 8. Inasema hivi: wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe wana busara ama wana maarifa ama wana akili kuliko wana wa nuru. Sisi wana wa nuru kuna vitu hatuchukulii maanani. Sisi wana wa nuru tunajua tukulumbana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wana wa nuru tunajua kukanyagana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hata Paulo akatuambia jamani, akasema mkilana na kuumana angalieni msiangamizane. Lakini sisi wana wa nuru tunakulana, tunaumana mpaka tunaangamizana. Hatuna agano la undugu. Ambia wenzako mwambie hatuna agano la nini? Unaelewa? Angalia wandugu wetu wengine, hata kama kumetokea kosa na nini na nini, unasikia wanasimama, unasikia tu wanasema hapana, wanajua kufunika uchi wa ndugu zao. Alafu baadaye huku pembeni wanakuambia bwana, hapo wanakukemea kabisa, wanakuambia hapo ulikosa. Lakini sisi tunararuana waziwazi. Mimi naweza kumwambia tunararuana pasipo huruma. Na ndio unaona ukitaka kujua mwili Na matatizo ni wakati ambapo mwili wa Kristo umejaa roho ya udini kuliko kumwabudu Yesu Kristo mwenyewe. Watu wamejaa roho ya udini. Roho ya nini? Kwa sababu kwa njia moja mwingine, mimi huwa nasema hivi, kama tutalitunza neno la Mungu jinsi lilivyo, hizi dini zetu zitageuka tu kama usajili wa nambari hizi, namba plate za magari vile zimepakiwa hapo, leo inajulikana hii hii ni, lakini zote ni nini? Kanisa kama litafika mahali lijitambue ya kuwa hii kitu kila mtu ameitwa kujengwa kwa sehemu, huu mwili wa Kristo, udini utaondoka katikati yetu na utakuwa, unajua mtoto, geukia mwenzako mwambie, mtoto aliyeitwa ukasema huyu ni mtoto wa wapi? Wa Calvary Assemblies of God, ni mtoto wa Canaan. Kwa njia moja mwingine, hata aende wapi mahali panapofaa, anajua kwao nyumbani, anajua kwao nini. Hata akienda huko anasema jamani, hii haikai kama kwetu. Na hata mtoto ambaye pengine alienda kwa jirani na huko kwa jirani si kwao, hata kama wanamlisha vizuri, wanamvisha vizuri, na si kwao, akienda mahali ambapo ni kwao, akifika mahali kama hapa, anasema hapa ndio kumbe inatakana niabudu na nibaki. Haleluya! Na kama uko miongoni mwao sasa, karibu nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Mbona hamtukaribishi jamani? Haleluya! Ndio tunaona wana Mungu, masuala ya nyota ni masuala ya utata sana, ni masuala ambayo tunahitaji kuyaelewa kama wana wa Mungu. Angalia hapo, tumesikia ati dude nani, tunasikia ati wastadi wa siku wanagutua nini? Dude vya vyani, wanalaani siku, wanasema walozi wa siku wanalaani nyota yake ya mapambazuko. Kumbe kuna watu wengi tunatembea, lakini kumbe nyota zetu za mapambazuko zimelaaniwa, nyota zetu za mapambazuko zimetiwa giza. Wewe unashangaa mbona nang'ang'ana mwaka kwa mwaka, lakini hakuna matokeo. Akasema nitakapokuzimisha, nitakapofanya nini? Sasa geukia mwenzako, mwambie mwenzangu, wewe ulizimishwa wapi? Kama Mungu ana uwezo wa kuzimisha maisha ya mtu, shetani pia kwa namna yake ya kuiga anaweza zimisha maisha ya mtoto wa Mungu. Watu wengi maisha yao yamezimwa, biashara zilizokuwa zikienda zimezimwa kama utambi, hatima iliyokuwa inaenda sasa imezimwa. Unasikia Biblia inasema, nami nitakuzimisha, nitazifunikiza mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake. Kumbe mtu katika ulimwengu wa kiroho unaweza funikizwa, katika ulimwengu wa kiroho unaweza zimwa, katika ulimwengu wa kiroho unaweza zuiliwa mwanga ambao Mungu aliweka juu yako using'ae. Na tumesoma Mhubiri 6:4 inasema, yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa na giza. Geukia mwenzako mwambie, jina lako lipo ama tayari lishafunikwa na giza? Muulize mwambie, ndio unaona kuna watu ambao unatembea unasikia unasema jina lake halikuonekana kwa mtandao. Siku moja tukakuwa tunasafiri na mtumishi, wakati wa kusafiri, wakati ambapo kwa njia moja ama nyingine tukatoka Kenya, wakaangalia kwa system, kila mtu passport yake na hizo vitu vyote viko sawa, lakini kwenda kufika huko, huyu mwenzangu anapoangalia kwa system anasema jina lake halionekana. Akaanza kutuhumiwa akisema kwa njia moja ama nyingine anaweza kuwa na vyeti ambavyo ni gushi ama ni feki. Akamwambia imekuwa namna gani? Inakuwa kwaje? Yaani kwa njia moja ama nyingine ikabidi tuchelewe hapo muda mrefu. Wakiangalia kule wanapiga kwa ubalozi kila kitu, vitu vyake vyote vipo. Wakiangalia vile aliingia akacheka in katika uwanja wa ndege kule Kenya, vitu vipo, lakini kule kwingine ati jina limepotea gizani, nalo jina lake limefunikwa na giza. Geukia mwenzako mwambie mwenzangu, jina lako linabeba utambulisho wako. Jina lako ndio wewe. Jina lako ndio, kwa njia moja ama nyingine, jina lako ndio linafanya ujulikane. Jina lako ndio linakupa wakati fulani ramani ya maisha yako. Sasa jina lako likitiwa giza, inamaanisha kwa njia moja ama nyingine mafanikio yako yamefunikwa katika uso wa dunia. Na ndio hujawahi ona kote duniani, hakuna kesi mbaya kote duniani kama kesi ya it is a universal law ya kuharibia mtu jina. Ukijaribu kucheza cheza na jina la mtu naenda kukufunga, unaweza lipa gharama kwa sababu anasema uliharibu jina lake. Wangapi wamewahi sikia kesi ati mtu ameharibia mtu jina? Na ndio unaona hata shetani akitaka kupiga mtu wakati fulani anaweza funika jina lako na giza.
Kuna watu wangapi biashara zao zimefunikwa na giza? Geuka mwenzako mwambie, mfanyi biashara mwenzangu. Huenda ikawa wewe unaenda kwa biashara yako, unaenda tu miayo, wateja hawakuji, kumbe biashara imefunikwa na giza. Watu hawaoni biashara. Unaweza kuwa mahali hata katika ndoa, mume wako wakati fulani mnalumbana, kumbe ulifunikwa na giza. Anapokuja hakuoni kama wewe, anaona kitu kingine, kumbe mtu amefunikwa. Unaweza funikwa katika ulimwengu wa kiroho. Watu wengi wamefunikwa. Kuna watu wanaenda interview hawapati makazi. Kuna watu wako sehemu za kazi hawapati promotion, hawapati cheo, hawapandi cheo, kumbe wamefunikwa. Na hii roho ya kufunika inaweza funika mtu kwa namna tofauti tofauti. Kuna watu wamefunikwa na roho ambayo naita roho ambayo wakati fulani hata ukiomba maombi yako hayaendi mahali. Unaomba ni kama anga imefunika na sikupenda. Nataka useme, e Bwana Mungu, popote nimefunikwa kwa namna yoyote ile, naomba leo hii ukaweze kuniangazia. Kuna watu wanafunikwa na roho za magonjwa. Mara kwa mara unateswa na magonjwa, kumbe umefunikwa na magonjwa. Kuna mandugu zetu, madada zetu wanafunikwa na roho hata wakati fulani za ulevi. Kuna watu wanafunikwa na roho ya kisirani. Wengine wanafunikwa na roho ya kuchukiwa bila sababu, lakini si kupenda kwao. Wengine wanafunikwa na roho ya hasira. Maombolezo 3:43. Maombolezo 3:43. Maombolezo 3:43 inasema hivi: umetufunika kwa hasira na kutufuatia. Umetufunika kwa hasira na kufanya nini? Umetufunika kwa hasira na kutufuatia. Umeua wala hukuwa na huruma. Kuna watu maishani mwetu shetani akitaka kutupiga, kubadilisha nyota zetu. Jana nilikwambia mtoto wa Mungu, katika Ufunuo 12:1-6 inasema ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota ngapi? 12. Taji ya nyota ngapi? Nikakwambia katika mwaka tuna miezi mingapi? Na waganga pia wale wa kienyeji na wanajimu ambao huwa wanaandika habari za nyota kwenye magazeti, unazipata ziko aina 12. Fanya utafiti wako, utakubaliana nami. Utapata ziko aina ngapi? Sasa hawa ambao ni wastadi wa kugundua dudelewethiani, kila ambacho huwa wanafanya, wanajua huyu mtu alizaliwa wakati fulani, huyu mtu jina lake ni nani, huyu mtu nyota yake inamaanisheje na wakati ambapo alizaliwa. Na ndio huwa naambia, angalia hapa Ayubu anatuambia sana habari za kuzaliwa. Anasema na ilaniwe siku niliyozaliwa. Usicheze na siku ya kuzaliwa kwako. Geukia mwenzako mwambie, je, umewahi fanya ukombozi wa siku yako ya kuzaliwa? Geukia mwenzako mwambie, ole wako kama unaweza sherekea party day lakini haujawahi fanya ukombozi wa siku yako ya kuzaliwa. Hapo ndio tuna matatizo hapo. Siku ya manjumati na urojorojo na kusherekea, ambao ni siku ya kuzaliwa. Watu wengi wanasherekea hata hawajui kutoa sadaka ya shukurani siku kama hiyo. Hawajui hata kwa njia moja ama nyingine kushukuru Mungu kwa wakati kama hiyo. Wewe unafurahia ulizaliwa. Lakini wale wastadi wa siku, mwambie mwenzako, mwambie wastadi wa nini? Wale wanaojua kukutua dudelewethiani. Wanasema aha, kumbe alizaliwa majira haya mwezi huu. Huyu nyota yake inaweza kuwa pengine nyota yake ni simba. Wanajua huyu mtu nyota yake inamaanisha huyu mtu ni mjasiri. Huyu mtu anaweza kuwa mtu mkuu. Huyu mtu anaweza kuwa mtu ambaye ana mvuto wa watu. Sasa kila ambacho wanafanya, wanakugeuzia hiyo nyota, wanakuwekea roho ya simba. Hasira ndio inaharibu mambo yako. Unakuwa na hasira hasira tu. Unashangaa mbona kila wakati ukitaka kufanikiwa hasira. Wakati wangapi hasira imewafanya wameacha kazi wenyewe tu. Hasira imefanya mtu ameenda ameandika barua ya kufanya nini? Hasira imefanya mtu ametoroka ndani ya ndoa. Hasira imefanya mtu, unajua ukiwa na hasira hasira sana, hata wale wasaidizi wa hatima, watu wenye Mungu alipanga wakusaidie, wakati fulani watakuogopa. Na hata ukiwa mwanamke, binti mdogo, una hasira hasira, wanaume ambao wametumwa kuoa watakuogopa. Kwa sababu wakati fulani wanaume hawapendi mwanamke ambaye anaweza kuwa na sura kama ya kiwanaume. Kwa sababu mwanamke akikasirika, wanakaa kama mwanaume. Sio mnanielewa? Anasema jamani, kama akikasirika akae hivi na ndani ya nyumba inakuweje? Wanaanza kuogopa.
Na ndio watu wengi wamegeuziwa vitu vyao. Watu wengi wamegeuziwa hatima yao. Kuna watu nyota zao ziligeuzwa, wakasema kwa njia moja ama nyingine. Kuna naambia watu wa Mungu, kuna elementi nne ambazo huwa zinatawala dunia. Elementi kuu nne. Katika elementi kuu nne ambazo zinatawala dunia, kuna elementi ambayo inaitwa udongo. Vitu vyote on the universe vina asili na udongo. Kila kitu ambacho kiko hapa duniani, ukiangalia asili yake ni udongo. Sijui kama unanielewa. Ukiangalia hizi nguo zinatoka kwa miti, miti inatoka wapi? Ukiangalia pesa, malighafi ya kutengeneza pesa, madini na nini inatoka wapi? Kwenye ardhi. Ukiangalia hata mwanadamu mwenyewe inatoka kwenye nini? Sasa unakuja unapata kwa namna moja ama nyingine ni elementi ambazo zinatawala. Na ndio unaona hata wachawi na waganga wa kienyeji wakati fulani unasikia watu walichukua kitu cha mtu wakakizika chini ya ardhi, ama wanaongojea mtu alikanyaga wapi, wanachota mavumbi ama mchanga penye alikanyaga, ama wanachukua mchanga wanapeperusha, mtu anapigwa kipapai, mtu anapotelea kule hata kumbuki kwao. Mtu alienda Tanga, anatangatanga kule Tanga, hawezi kumbuka kwenye alienda. Mtu alienda Arusha, Arusha ikamrusha. Mtu alienda Kigoma, mambo yakagoma kule Kigoma. Mtu alienda Mbeya, Mbeya